Ndugu viongozi mbalimbali, wazee wangu, ndugu waombolezaji, sikutegemea kuja hapa baada ya maneno ya wazee wangu yaliyotangulia, lakini kwa sababu nimepewa nafasi niseme tu, kaka, najua umepata msiba mkubwa wewe na familia yako, na bahati mbaya sana kifo hakizoeleki. Mara ya kwanza uliponiambia shemeji yangu anaumwa, mimi na mke wangu tulikwenda Muhimbili kumuona na tulimkuta kitandani, lakini alitutia faraja sisi tulioenda kumuona. Akatuambia anaendelea kumtumaini Mungu ya kwamba kama ni mapenzi yake ipo siku moja ataamka. Tulimuona hali yake haikuwa nzuri, lakini yeye alituangalia na alitupa maneno ya faraja. Mara ya mwisho siku chache kabla Mungu hajamchukua, tulikwenda kumuona pale Aga Khan. Nachokikumbuka, mke wangu alipotoka ndani alikuwa anatoka machozi. Akasema, naona kama dadangu amechoka sana. Niseme tu kwamba safari yake haikuwa rahisi sana, na sisi kama wadogo zako tunamshukuru Mungu kwa maisha aliyompa shemeji yetu ya kuishi na sisi. Na pengine leo hapa niliseme hili, digrii yangu ya kwanza nilikwenda kusoma India, na katika watu walionisomesha India ni kakaangu Harrison Mwakyembe na Profesa Mwandosya, kwa sababu mzee Nnauye aliondoka mwaka 2001. Kwa hiyo hawa wakaamua kunichukua kama mdogo wao, kama mtoto wao, wakanisomesha. Pengine kama sio juhudi zao leo nisingekuwa hapa. Kwa hiyo Harrison, na najua kama sio moyo mzuri wa shemeji yangu Lina na mama yangu Lucy Mwandosya, pengine Mwakyembe na Mwandosya wasingeweza kunisaidia kumaliza masomo yangu. Kwa hiyo kwangu mimi nimeguswa sana na kuondoka kwa shemeji yangu. Nilikuwa huru sana, wewe unajua, nyumbani nampigia simu naambia Majoji nakuja kula ugali. Juzi nimefika pale Dar es Salaam naangalia ile
Dr. Mwakyembe pole. I know this is tough, lakini najua wewe ni strong, kwa hiyo hili pia utalikabili. Lakini mimi niko hapa pia nafurahi kuwakilisha chama changu kama alivyonitambulisha MC, mimi ni mjumbe wa kamati kuu wa Chadema. Sasa yanapotokea matukio kama haya, ni wajibu wa sisi kuungana pasipo kuleta mambo ya siasa na kadhalika, kuzuiana kwenda kwenye masuala ya kijamii na kadhalika, ni hatari kwa usalama wa nchi. Lakini upendo kama huu ndio unatakiwa, na hii inaitwa funeral diplomacy. Asante sana.
Asante sana.
Kwamba niko India nimefika salama, bila kujua kwamba naye angekuja kuniunga mkono. Kumbe naye Mwenyezi Mungu alikuwa amesema, hebu nenda kwa kaka yako huko mkaugue pamoja. Alikuwa mbali na mimi, mbali na sisi, lakini faraja kubwa tuliyopata ni jinsi wake zetu walivyotuhudumia sana sana. Wote mnakumbuka kwa kweli, kwa hali ya kawaida si Lina ambaye angetangulia, labda ni mimi na Harrison kwa umri na vile vile kwa kuugua na vile vile kwa jinsi alivyotuhudumia sisi tukiwa pale Hyderabad. Kila siku au baada ya siku mbili wakina mama walikuwa wanaongea, kwa sababu hali zetu zilikuwa mbaya sana sana, tukisema hatujambo, salamu basi natosha. Lakini wao Walikuwa na nyimbo zao, kitabu cha nyimbo za Kikristo ambazo walikuwa na nyimbo fulani ambazo walizipenda.
Sasa baada ya.